KADUSKO, your favorite online hawker. Na siku ya leo customer, nimekuletea helmet. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa nduthi, mtu wa pikipiki, mtu wa boda boda, nimekuletea helmet. Na kitu mzuri na hii helmet customer ni ati haibagui kichwa, inaweza ingia kwa kichwa shape yoyote. Ikuwe kichwa yako iko na shape ya triangle, trapezium, cuboid, octagon ama hata semicircle, itakutoshea customer. Na kitu mzuri na hii helmet customer ni ati ukinunua hii helmet, si lazima ununue helmet ingine ya customer, kwa sababu hii helmet inaweza ingia vichwa mbili, so mtaivaa pamoja na customer. Unaona hapo utakuwa umesave pesa za helmet ingine. Ni helmet iko sawa sana. Na kitu ya pili ni kitu ya tatu, customer, kuhusu na hii helmet. Hii helmet kuna kamashini nimeweka hapa nyuma, such that ukivaa hii helmet hivi, ukivaa hivi hapa nyuma kuna kamashini kako hapa. Ako kamashini ukiendesha pikipiki kanaenda kakikumasaji kisogo. Ni helmet ya nguvu sana. So customer, if you need this helmet, we mtu wa boda boda, kindly make an order. And as I normally say, you buy one, you get nothing for free. Mumezoea sana za kupatiwa, make an order. Ala.
Many unbearable hours later.
Form one, unaficha sukari? Eh, unaficha? Hebu toa uniweke hapa hivi. Mbona unaficha sukari? Hiyo sukari ni yetu, sawa? Weka hapa. Harakisha. Shika, shika. Unaniona hapo unaficha, na venye uko na box mzee hapa hivi ndio unadimitiwa juzi na kaa form. Weka sukari, weka, ongeza kijiko ingine. Weka ingine. Oh, hutaki kuweka ingine? Oh, sawa basi, kama hutaki kuweka sawa, haina noma. Leta, leta nikuonyeshe. Shika. Hiyo sasa, hiyo ni yako, hii ni yangu. Sio nimejiwekea vijiko tatu. Si ndio? Kana hiyo sasa, hii ni yangu. Nitakwambia ujiweke vijiko tatu.
Wanjiku kakuku kangu kaslay queen kandemu. Unjue natoka nimeenda chama, usijaribu kutoka. Unasikia? Usijaribu kutoka kakaeli ati unaenda na huko chini kutembelea mabeshte zako. Ukae hapa juu mama Kamau amefungulia njogoo zake na huko chini. Na hizo njogoo hazinanga ndambu, zitakuona, zikukimbiza, zikurukia, zikufanya maneno. Sitaki ufanywe maneno, na bado ni kasichana kandogo kakuku, hujafikisha hizo miaka. Sawa sawa? Kwa hivyo ukae haka kaeli, usijaribu kuenda na huko. Na hizo jogoo zikikuja hapa zijaribu kukuambia uzipatie chance, usikubali, usikazie, ukatae, uziambie umeokoka and Christ is your personal savior. Sawa sawa? Hata zikikudanganya na tuchipo, ati zikununulie chipo ndio uende na huko kwa, usikubali. Ukae hapa kakaelia mpaka nikuje, sawa? Sitaki uanze kutaga mayai sasa, jua ni msichana mdogo. Ukianza kutaga mayai ukiwa hivi kakuku kandogo, utataga mayai iko na disability. Kwa hivyo ukae hapa.
Simon Peter.
Yes, Master.
Do you have enough faith that can make you walk on water just like me?
Yes, I have enough faith.
Then you can come.
Yes.
Peter, you did not have enough faith.
Hata wewe Jesus, mbona uko juu ya maji?
Don't worry, maji imetoboka. But you had faith, my son. You had faith. I like your faith. Ni venye maji imetoboka lakini tungetembea juu ya maji. Hii maji iko na shimo.
Tomorrow.
Haya, marehemu. Vijana kujeni mbebe mwili. Marehemu, na mbona yuko ndani ya sanduku? Iko wapi ambulance yenye imekubeba ama umeletwa na lori? Eh?
Ni mimi ndo naita marehemu?
Si wewe ndio unaongelesha marehemu?
Hapana, mimi si nimekuja mazishi.
Umekuja mazishi?
Eh.
Si wewe unazikwa? Aki pole sana ndugu yangu, unajua nimeona kwa program wameandika ati mwili ndio inafika ya kwanza na wewe ndio umefika wa kwanza, nikadhani wewe ndio unazikwa. Hata ndio maana nimekuuliza mbona yuko ndani ya sanduku, lakini pole, nikuconfuse.
Oh.
Pole pole ndugu yangu. Na mimi nitaacha kuvuta hii bangi, inafanya nione vitu zangu. Lakini mbona pia anakuja mazishi ya kwanza na kae ndiye anazikwa? Wacha nigoje hiyo mwili basi, tumegoja kwa hamu na gamu. Niajeni wasanii. Nasikia ati mkisema, "Oh, usanii ni ngumu, usanii ni ngumu." Acheni niwaambie brother, usanii si ngumu sahi. Kwanza shukuru Mungu sahi kuko na social media platform inaitwa YouTube. Unaweza upload content yako wasee wa watch, brother. Mimi nakuambia enzi zetu nikianza usanii hakukuwa na social media platform inaitwa YouTube. Platform ilikuwanga, ilikuwa inajiitanga Fallopian Tube. Huko ndio nilikuwa na upload content yangu. Na brother, huko kulikuwa kumekauka bro. Una upload content hata kuna msee ana share ama ana watch ama ana view bro. Ah, huko ni kugumu. Tafadhali YouTube. YouTube una upload unapata ka view hata kamoja. Ndani ya Fallopian Tube brother kumegadha. Huko kumegadha. Na kwanza ndio ni join hiyo Fallopian Tube, ndio niingie hiyo platform. Brother, pia nime struggle.
Juu nakumbuka tulikuwa wasanii more than 1 million na ilikuwa imesemekana msanii mmoja ndiye anafaa afike ndani ya fallopian tube. Juu nasikia tulikuwa tumeambia tu kulikuwa na sponsor toke kwa ovary. Sasa sponsor alikuwa pattern tu na msanii mmoja. Sa brother, mimi ikabidi nimetia bidii manze, kukimbia kukimbia kukimbia, nikashindanga wasanii wengine mbio. Mimi nikafika ndani ya fallopian tube wa kwanza, nikapigwa sponsorship no msanii alikuwa anatoka ndani ya ovary, nikarushwa ndani ya uterus. Sasa ndani ya uterus nimekuwa nikipiga mazoezi, nimekuwa nikiandika mistari hadi sasa unanicheki tu, hadi nimegrow. Sasa baada ya miezi 9 nika left hiyo platform. Ndio nikakam nikajoin YouTube. So mimi nataka kuencourage msanii yote ako ndani ya fallopian tube, usi give up, usi give up wewe msanii uko ndani ya uterus. Hata na kuencourage ukae tu uko ndani kwa sababu YouTube ni kunoma, YouTube ni kunoma. Na wewe msanii unasema ati YouTube pia ni kunoma. Unajua kama ukupitia fallopian tube, bye. YouTube hauwezi toboa. Lazima ukuwe na experience ya fallopian tube kwanza. Because you know all of them they are just tubes. Na ni za msee mmoja, ni venye
Tomorrow for sure.
Guy, mbona hii blanketi ni mzito hivi? Wacha ujinga. Yaani nilijifunika na mattress. Ndio maana shindo mbona blanketi ni mzito hivi. Mimi nilikuwa sema ati blanketi imejigeuza duvet, juu duvet zi kwa mzito. Kumbe niko chini ya mattress. Yaani nimelala chini ya mattress ka kunguni. Siamini. Mimi wala nitaacha kuvuta bangi walai. Afadhali nianze kuvuta mkokoteni. Hai. Usiku mzima chini ya mattress. Hai, ni ufala. Mimi nahitaji maombi. Mimi nahitaji maombi.
The following day.
Ai, yani hizi kunguni, yani mtu hawezi lala na amani kwa hii nyumba juu ya kunguni. Na ziko wapi? Ngoja. Hii ni nini? Hii ni damu yangu, yani damu yangu iko ndani ya straw. Unataka kuniambia hizi kunguni zinanikunywa damu na straw? Ai, hii ni madharau hii. Kunguni zinanikunywa damu na straw. Ai, hii ni madharau hii. Kunguni itanikunywa aje damu na straw? Na niko sure hizi kunguni ya ghetto, hii ni kunguni imetoka Runda. Hizo ndio zinapenda starehe. Hii ni kunguni ya Runda hii. Ni kanini yako nimelalia? Gai, yani hadi zilibeba snacks, inanikunywa damu, inateremusha na keki. Hii ni madhara walai, hiyo kunguni nitaiua. Mimi hii kunguni lazima nitaiua walai. Inanikunywaje damu na straw, alafu hizo zimekuja vacation kwa mwili yangu. Hizo ni kunguni couples. Acha nikashike yako kakunguni. Wapi? Kuja hapa. Tauna damu, kuja, kuja. Eh? Wewe ndio unanikunywa damu hapa na straw. Eh? Akiwe ninakuua. Lakini nashindwa kuiua. I cannot do this. Nashindwa kuiua kwa sababu hii kunguni already iko na damu yangu. Na wanasemanga damu ni zito kuliko maji. Hii kunguni ni kama sister yangu ama brother yangu sahi. Now we are related. Hakuna venye naweza ua ndugu yangu. This is my relative. Hasiwezi ua mtu wa familia. Already iko na damu yangu. We share the same blood. Hai, hapana, siwezi ua mtu wa familia. Siwezi ua mtu wa familia. Kunguni, ingia na hapo, endelea kukunywa damu. Wapi straw? Kwa straw, endelea kukunywa damu. There is no way I can kill my relative. Hapana, huo ni ndugu yangu. Huo ni ndugu yangu, siwezi ua ndugu yangu.
The next day.
Habari yako Fatuma? Naam, wazungumza na Halima. Ah, dadangu nilishajifungua kitambo, mtoto hata tuko naye hapa. Lakini dadangu nakuambia mimi niko na wasiwasi juu ya huyu mtoto. Manake babake si Yusufu bwanangu, babake ni Abdalla yule fundi wa stima rafikie Yusufu. Ah, Yusufu hajui, lakini nakuambia hivi karibuni atakuja kujua, manake huyu mtoto ako na tabia kama za babake fundi wa stima. Kama jana nikamwacha kwa nyumba akiwa amelala, kurudi napata amepanda juu ya meza anabadilisha bulb. Naam, na cha kushangaza ni ati sehemu zake zingine za mwili ziko na shape ya vitu za stima. Kama kichwa kiko na shape ya transformer dadangu. Alafu mtoto akilia yualia kama token. Na maana shinda akilia na akilia yualilia vitu za stima, kama jana alikuwa analilia tester. Ah, mimi nakwambia huyu mtoto amenishangaza. Ah, haya ni madhara ya kudate mtu wa stima dadangu. Na mimi sijui kiherehere gani ilinipatia, nilienda kuzalia kwa KPLC badala nikazalie Pumwani. Ah, mimi nakwambia mashida, basi acha nipambane na hali yangu. Hamna shida.
Kevo huyu chali ya kina nani?
Si ndio, alibondo na Probox manze kijana is no more.
Alidedia wapi?
Si hapa kwa junction hapa hivi.
Siku gani hiyo?
Jana usiku. Kevo is no more.
Kevo is
Buda acha ufala.
Ah, si mimi, si mimi, walai. Walai si mimi.
So si wewe ni nani?
Ni huyu si ni huyu si mimi.
Nani? Acha ufala 16.
Walai si mimi.
Samona, mbona tuharibia hewa
Walai si mimi.
Ai, ai, walai ni yeye.
manze? Tuongee serious business.
Walai si mimi.
Acha ujinga ni
Eh?
Hapa ni weka KADUSKO.
nani? Nani? Ndani ya zi.
Walai, walai, walai.
Ai, nani mimi?
Walai ni wewe, si ndio?
Acha zi ni huyu ndiye amenyamaza sana.
Walai, kwanza ametulia.
Nani ni wewe? Ni wewe ndio ametulia.
Ah, nisikia.
Nani?
We.
Mbona umetulia hivyo? Mbona umetulia hivyo?
Ai, walai.
Sasa umetoka.